Amina, amina jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini uko tayari kusikia neno la Mungu, na wale wa mtandaoni, naomba tujiandae kusikia neno la Mungu. Sasa muda wetu unaenda kwa sababu tumetoka kusifu, naomba tutwende mbele za Mungu. Inua mikono yako juu, alafu mwambie Roho Mtakatifu, ninahitaji unihudumie jioni ya leo. Fanya jambo jipya jioni ya leo. Onekana kwangu jioni ya leo, niguse tena jioni ya leo. Unajua huu ni muda wa thamani sana. Usiwe wa hasara kwako, usiwe wa hasara kwangu, ukawe wa faida kwa jina la Yesu. Kupata neema ya kusikia kutoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anayejua maisha yako, anayejua maisha yangu, anayejua mapito yako, anayejua changamoto zako, aliye na majibu ya maisha yako. Ni fursa ya pekee ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Roho Mtakatifu siku ya leo tena, tamka neno la kutamani hudumiwe. Anasema aliye na kiu aje kwangu anywe. Onyesha kiu yako kwa kutamka neno mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uweza wote na nguvu zote, hakika tunakutukuza na kukubariki, maana wewe ni Mungu wetu, maana wewe ni Baba yetu, maana wewe ni mtetezi wetu, tena ni msaada wetu wa karibu. Asante kwa ajili ya neema hii tena na kibali hiki umetupa tena jioni ya leo. Tuko nyumbani mwako, tumekuja, tunatamani utuguse, tunatamani useme nasi sasa. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tunakukaribisha utufundishe, tunakukaribisha utuhekimishe kwa jina la Yesu. Jifunue kwetu tukujue, jifunue kwetu tujue mapenzi ya Baba katika jina la Yesu aliye hai. Tunanyenyekea sasa tunapokabidhi mioyo yetu, nia zetu na nafsi zetu. Tuna kiu na wewe, tuna njaa na wewe, ukatulishe na kutunywesha wakati huu katika jina la Yesu aliye hai. Ukimtumia mtumishi wako kama chombo sawa sawa na kusudi lako jioni ya leo, Roho Mtakatifu tunakuhitaji, ukanene, ukatuguse, ukatende kama ambavyo umekusudia. Tujaze na nguvu zako Roho Mtakatifu, kama siku ya Pentekoste mahali pale palitikiswa, kila mmoja alijazwa, hakuna aliyebaki kama alivyoingia. Nasi mahali hapa ukatuguse, ukatujaze, ukatudumie, asiwepo kuondoka kama ambavyo ameingia. Karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako katika jina la Yesu. Namkemea adui ambaye huliiba neno, huleta usingizi na uchovu. Kwa jina la Yesu, nyamaza kimya na utoweke mahali hapa shetani. Huna mamlaka wala huna nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Tunaachilia uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu tawala na utamalaki sasa na tunapoendelea, katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Na wote tushangilie kwa makofi na vigelegele tukisema Yesu, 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 Yesu anaweza, anaokoa, anabariki, anainua, anaweza, anatosha, ni mwaminifu.
Anaweza, anaokoa, bariki, anainua, anaweza, anatosha.
Haleluya! Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kutuhudumia. Karibu sana.
Baba, nakushukuru kwa nafasi hii ambayo mtumishi wako ameomba. Asante kwa mbingu kufunguka. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa neno hili ambalo sasa tunaenda kulipeleka kwako. Ukaridhie, lipate kibali na likapenye kwetu. Tufundishe sahihi Bwana. Tangulie mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tukae wapendwa. Tukae ndugu zangu. Jana tulijifunza Somo gani? Mtu mmoja anaweza kusimama akaniambia. Nani ananiambia somo tulilojifunza hapa? Nasemaje? Sawa, asante sana. Taji ya kwanza pale. Haya, taji ya pili, taji ya pili, taji ya pili, pale. Ha, taji ya tatu, taji ya tatu pale. Haya, taji nyingine ya nne, taji nyingine ya nne kule. Haya, taji nyingine inayofuata hapa. Haya, taji nyingine. Tumefika ngapi? Sita. Taji ya mwisho hapa. Haya. Basi tujipongeze wote kwa makofi. Asante kwa sababu kumbe mlikuwa mnafuatilia. Leo tuna somo lingine lililobeba ujumbe wa kichwa, kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Mnaona hii karatasi hii, Hii mnapaswa muwe nayo. Sio hela nyingi, si ndio? Sio hela nyingi. Kuna ambao mmepata Wachache wamepata hapa. Basi hii ni ya muhimu sana. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa wakati huu? Andika tu kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa wakati huu, usiweke. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Tunamhitaji. Ngoja, kabla ya yote, ni wangapi ambao wamehudhuria kuanzia Jumatatu mpaka leo ni siku gani Alhamisi. Wangapi wamehudhuria mwanzo? Hongereni. Hongereni. Asanteni sana. Nyinyi mnafuatilia. Jumatatu tulijifunza nini? Hapo mpaka uingie notice sasa hapo. Nimesahau. Hapa Amina, amina. Msisahau kila fundisho mlilofundishwa. Zipo sababu nne. Zipo sababu nne kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sababu ya kwanza, kanisa lipo katika vita vikali. Sababu ya kwanza, kanisa lipo katika vita vikali. Sababu ya kwanza, kanisa lipo katika vita vikali. Mliona hizo karatasi, mtaona hapo kwenye A pameandikwa vita vya kiroho. Ninamaanisha nini? Kanisa lipo katika vita vikali, vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Hey. Kanisa hili mliona karatasi pameandikwa B hapo panaandikwa kama ni vita vya kiroho, tunamaanisha kanisa linapigana na Ibilisi na majeshi yake yaliyojizatiti, yaliyojiandaa.
kushambulia kanisa. Na majeshi yale yana mbinu nyingi mno za kulishambulia kanisa. Yesu alipokuwa ana wale wanafunzi wake na anatembea nao na anawafundisha kwa muda wa miaka 3.5, aliona hawaja qualify, na aliona akiwaacha hivi hivi tu inaonekana ile mission yake haitatimia. Akasema, lakini naondoka, nitakapoondoka hapa nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Nitakapoachia huyo atafanya kazi sawa sawa na mimi. Lakini Yesu akawapa masharti. Pamoja na yote hayo, kawaambia ili mpokee huyu, kuna muda mtaenda mkae mahali fulani, muende mkae kwenye hicho chumba mkingoja ujazo wa Roho Mtakatifu. Hakuambia waende wakae kwenye hicho chumba wamekaa tu. Walikuwa kwenye hicho chumba wakiwa wanafanya maandalizi ya Roho Mtakatifu, wakiomba sana, wakijitakasa sana, wakiwa safi sana, ili Roho atakapokuja hawashukie. Na ndivyo walivyofanya. Sasa saa hii kanisa linapita kwenye vita vikali, maana adui shetani anajua muda wake umekwisha. Kwa hiyo kanisa lazima likae kwenye mtindo wa masaa yote wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hii, ili adui anapoingia ndani ya kanisa wambaini. La sivyo kazi ya Mungu haitasonga mbele, haitakuwa. Wamjue, maana jeshi la huyu adui ni zito, lina mbinu nyingi, lina mikakati mingi, na linapoingia kanisani linawaacha wale ambao lilikuwa limewakusudia wako nyanga nyanga, wako nyanga nyanga, wako hoi. Ay, jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano huu kidogo tu utajua. Wakikujua, adui akikujua wewe ndiyo muhimili wa kanisa lile, ni mwana maombi sana, ni mwana praise sana, mnapoimba na watu upako unasisimuka. Akikujua tu wewe ndio wewe, anachofanya ni hiki kifuatacho. Atataka kama ni wewe ni au ni wa kike, atataka hakuundie watu watakao kuja tu hata kwenye hiyo ibada wafanye urafiki na wewe. Wakishafanya urafiki, basi hakuletee zawadi tu. Hii mitandio hii mimi wanaita mtandao. Anakuletea mtandao tu. Huu mtandao tu, ukishajivika tu huo mtandao huo, hiyo mitandio yenu, baada ya muda unaanza kuteleza maombi, unaanza kuteleza kuja kanisani. Jeshi lake ni kubwa mno. Alihitaji kanisa wakae tu kwenye mfumo bila kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitakachosaidia kanisa hili liende, kanisa la ulimwengu, kanisa la Tanzania, kanisa la dunia nzima, mpaka watu wake wakae kwenye makali ya Roho Mtakatifu. Watabaini vitu vingi sana, watajua vitu vingi sana, watajua mbinu nyingi sana. Mathayo 13:39. 13:39 inasema, yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Huu ni mfano wa magugu. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake mfano huu, kwa mifano hii ya Kiebrania, ya Kiyahudi, anawafundisha kwamba alikuja mtu mmoja akafika kwenye ile shamba akapanda Yaani ukianzia kusoma juu, akapanda magugu humo. Sasa baadaye katika usemi ule wote huko juu anakuja anawafafanulia kwamba hapana, mfano huo niliowaambia, aliyepanda magugu hayo ni Ibilisi, na mavuno, kwa sababu yalikuwa yameelezwa huko juu, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika, kwamba watakuja. Kama ni huo ni nini sasa? Yesu bado anazungumza na watu wa kanisa ambao amewapa kusimamia kanisa kama sisi washirika. Anawaambia nini? Luka 10:19. 10:19 anasema, tazama nimewapa amri. Amri gani? Ya kukanyaga nyoka na nge. Alafu akawaambia tena, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowazuru. Nini anasababisha aseme hivi? Wale walio na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata ukisoma Efeso 6 mstari wa 10 mpaka 12 pia tutasoma, utaona. Lakini anasema nimewapa mamlaka na nguvu kwa wale ambao watakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, chochote ambacho watakikanyaga kama vitu vya kuficha hakitawazuru. Na asema hata yule adui hataweza kuwashambulia kwa namna yoyote, maana wana kinga, wana nguvu, wana uwezo. Kama ndivyo, Biblia nayo inaonyesha wazi jambo hili. Wapi? Mtume Paulo anaweka bayana jambo hili kwamba ni lazima tutumie silaha za juu katika vita hivi. Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha ambazo Bwana ametupa, neema ya Roho Mtakatifu tuliyopewa, si ya kitoto hiyo. Kama tukitumia silaha hizi, kila kitu kitarudi reverse. Adui atarudi reverse, hatapiga hatua mbili mbele kuja kutushambulia, hawezi. Lakini tukikaa kwenye mfumo ambao si wa Roho Mtakatifu, ni mapema mno kuingiliwa kanisani na tukashambuliwa mapema sana. Fanya maandalizi ya kumdai huyu Roho Mtakatifu akae kwako, maana hii ndiyo silaha inayosababisha tushinde. Ndio silaha. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi jamani. Kuna muda ukiwa naye ndio unaweza kuona furaha yake. Kuna muda fulani nilikuwa nasafiri naenda, nilikuwa natoka Mwanza. Wakati huo nilikuwa nakaa Mwanza, nasoma Bible College ya Arusha. Sasa nilikuwa nakaa eneo moja pale Mwanza linaitwa Mlango Mmoja. Kwa hizi nyumba za hapa, eneo jirani na Mlango Mmoja hapa kuna daraja. Hizi nyumba za hapa jirani. Maana mimi dhehebu langu lilikuwa ni ile dini yetu ya Sabato. Nilikuwa na hapo juu yake mabatini hapo. Hapa kuna shehe, hapo juu yake kuna kanisa hilo lilikuwa na sala. Sasa kwa kweli nimeenda chuoni. Tunajua sasa zile harakati za chuo. Nina usongo kweli. Yaani kila kitu naona Mungu anavyofanya. Sasa nimeenda kuchukua tiketi kama leo hii. Nimeenda kama leo ili nisafiri kesho yake tena. Maana kichuo kile ulikuwa kwamba ukienda ukifika siku ya Jumatatu hauruhusiwi, utapata adhabu. Fika Jumamosi, fika Jumapili, ili Jumatatu muanze masomo. Nikaenda wapendwa. Ninaenda pale, wakati huo stendi ya Mwanza ilikuwa ni Tanganyika. Na haikuwa mbali sana. Nikaenda Tanganyika.
Natembea. Nilipofika stendi pale, kuna ambao walikuwa wanahusika na tiketi, tumeshafahamiana muda mrefu. Nikawaendea, nikawaambia, ilikuwa ni Jumapili siku hiyo. Ilikuwa ni Jumamosi. Nikawaambia nipe tiketi ya kesho. Kabla hajanipa, moyo ukauma sana. Nikalazimisha, moyo ukauma, nikasema hebu acha kwanza. Acha. Acha kwanza. Nikamwambia unaweza ukanipa tiketi ya kwenda Jumatatu? Nikasikia amani ya moyo. Nikamwambia acha kwanza. Nikajiuliza mara mbili, kwa nini kesho imegoma? Kwa nini Jumatatu imekubali? Kwa nini? Basi nikatii. Nikasema nipe ya Jumatatu. Akachukulia hiyo tiketi, nikalipa pesa, akanipa. Nikarudi nyumbani. Usiku nimelala. Nikasikia sauti inaniambia, asante kwa kukubali kusikia Roho Mtakatifu. Kuna kitakachotokea kwenye hiyo basi ambayo ulikuwa unataka kusafiri nayo. Nikasema nataka kuona, Mungu nionyeshe. Nilikuwa ni muumini wa Radio Tanzania kusikiliza Majira asubuhi. Nikafungua radio asubuhi kusikiliza. Yaani kama nimejipeleka tu kwenye hiyo kufungua asubuhi ili nisikie. Nikasikia gari ambayo nilitaka kusafiri nayo, jina lile lile, hiyo hiyo, kwamba imetekwa, ikiwa inaenda, ikawa inaendelea na safari, imetekwa njiani na watu wote wamevuliwa nguo na kunyang'anywa kila kitu. Nikasema hapana, Roho Mtakatifu achana naye. Achana naye. Na kuna muda tu, acha hiyo tu, kuna muda unaenda unataka kwenda safari kabisa, unataka kwenda safari, unasikia moyo unakataa. Mnashindana hivi, lakini moyo unakwambia hakuna kwenda. Mnashindana. Na ukilazimisha kwenda, unaweza ukapata madhara ambayo hujawahi kuona. Lakini ni nini hii? Hii ni kukaa na Mungu sawa sawa. Kukaa na Mungu vizuri, ndipo neema hii itakuijia. Kama hujakaa na Mungu vizuri, neema hii ni ngumu kukupata. Hautasikia siri za mbinguni. Ukikaa na Roho Mtakatifu, siri ya mbinguni utaisikia. Anasema na wewe, anazungumza na wewe, anakuonya, anakuambia safari hiyo achana nayo. Achana safari hiyo. Usiende kwenye hiyo safari. Hairisha. Lakini ni neema ya kukaa na Roho Mtakatifu. Hakuna njia nyingine ya kutuwezesha kuwa na nguvu za kushinda vitu viovu zaidi ya kujaa Roho Mtakatifu. Hatutumii ngumi hapa. Hapa hatutumii bunduki. Tunatumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndiyo inatuwezesha kushinda. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu anazungumza na wanafunzi wake. 1:8, Matendo ya Mitume 1:8. Anazungumza na wanafunzi wake. Anasema bwana, hapana, mkae kwenye hicho chumba, halafu mungoje hadi ya Roho Mtakatifu. Na atakawaambia mkiwa huko kwenye hicho chumba mtapokea nguvu. Na hiyo nguvu itawajilia pale ambapo mtakuwa mmeshampata Roho Mtakatifu. Halafu mtakapokuwa mmempata Roho Mtakatifu, Yesu anawaambia kazi mtakayoifanya mtakuwa mashahidi wangu.
katika Yerusalemu. Shahidi ni mtu aliyeona. Mtakuwa watu ambao mumeona kuja kwangu duniani, kufa kwangu, kufufuka kwangu na kupaa kwangu. Sasa kama mmeona hivyo vitu, mtaenda kuvitangaza. Halafu akawaambia mahali mtakapoanzia ni pale ambapo walikuwa kwenye eneo husika, Yerusalemu pale. Halafu waende tena Uyahudi yote, halafu na Samaria, halafu ndipo wafike kila nchi, kila mahali, waende kwenye eneo hilo. Anawaambia mkifanya hivyo mtaona. Na hili ni kweli, ujazo wa Roho Mtakatifu ulipokuja yalikuwa ni maajabu sana. Watu wanasema haiwezekani kabila hili kuzungumza na kabila hili likawasikia. Hii kitu ni kitu gani? Kipindi hicho Biblia inaniambia, inasemekana ulikuwa ni wakati ambapo watu walikuwa wanapendelea sana nini? Kuweka kilevi. Sasa Roho Mtakatifu ameshatokea, wao wanafikiri watu wamelewa. Anasema wajalewa, bado wajalewa. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyowashukia. Na akawaambia kama mlivyomuona huyu akipaa kwenda mbinguni ndivyo atakavyorudi. Bado anatufundisha kama mlivyoona hao wakijawa na Roho Mtakatifu ndipo na wengine watajazwa hivyo hivyo. Sasa kama kanisa hatuna macho hii, yaani mtu anaingia kanisani anafanya fanyavyo, kanisa halioni macho, halina Roho Mtakatifu. Anakuja anaingia kanisani anakuwa mpiga vyombo, kumbe ametumwa kwenye idara ya vyombo, watu hawamuoni. Anaharibu, anaingia kwenye kwaya, anajua wanavyoomba, anajua nani ana nguvu sana kwenye hiyo kwaya, nani ana nguvu sana za kiroho, mtunzi ni nani kwenye hiyo kwaya, mpaka anajua vyote hivyo. Halafu watu hawako kwenye maombi, hawamuoni. Hiyo kwaya haimuoni. Kwaya husika haimuoni, inamwangalia tu. Akimaliza hapo, hasa kati ya mahali popote panapo windwa askofu kanisani, hapa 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 kwenye hii kanisa, kama aliwezi kuwa makini kwenye vyombo vya muziki, wakitaja hapa tu wamemaliza kazi. Ndio maana tunasema hapana, kuna uhitaji wa sisi kukaa rohoni wote wote, tukabaini kinachofanyika kanisani, maana tuko kwenye vita vya kiroho. Kila mtu kanisani ni askari wa Yesu. Kila mtu kanisani lazima awe na macho. Ana macho ya kuangalia mbele, ana macho ya kuangalia nyuma huku. Sasa nakuja halafu tena wanajua kuimba, sijawahi kuona. Akipiga hapa sauti zote mnafunikwa. Mkifunikwa kesho mnaita soloist eh? Ndio sasa kila kitu ni yeye na solo anafanya, leo anawaletea step hii, kesho anaenda na hii. Ninyi mnashangilia tu, kumbe mlipaswa muwe na macho ya kutazama, kuona. Hapa ndio injili ya kanisa hii, hapa hapa, hii ndio injili ya kanisa, hii ndio injili hapa. Wataogopa hapa hapa, watapaogopa hapa hapa, lakini kanuni yao hawaogopi. Wanataka kujaribu, wanataka kufanya, hawaogopi. Wanataka kujaribu, hata kama anapigwa ya ubavu, hata kama anapigwa mgongo unageuka, kesho anatuma jeshi lingine wajaribu. Kwa nini? Lile kanisa lililopo hapo linawanyima usingizi, Linawanyima usingizi, linawanyima kulala. Wanapoomba, maombi yale wanayoomba yanapenya mahali fulani, yanaunguza vitu vyao. Sasa kanisa likilala litamalizwa. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Litamalizwa tu, maana halina neema ya Roho Mtakatifu. Uweke kanisa hapo, alafu wenyewe wakufurahie wewe. Wewe uweke kanisa hapo wakufurahie, ambao unaunguza vitu vyao angani. Mnaomba hapa, nyungo za watu hazipiti hapa, hazipenyi hapa. Si kwa nini Mungu ameniruhusu leo tuzungumze somo hili. Mnaomba hapa, vitu vya watu hapa wapenyi. Mnaomba vinaungua. Vinaungua vitu vya watu, mitego ya watu inaungua. Ni lazima mkae macho, ni lazima mjilinde, ni lazima mkae kwenye makali ya moto. Hii ni mtu anapotaka kuja kulijaribu kanisa, kukujaribu wewe, anagonga mwamba, anagonga tu, wala sogei hapa. Akija hapa, mnapoanza kuomba, mnaona watu wananena kwa lugha. Anaponena mtu kwa lugha humo, au Mungu anapomwambia, anamwambia hapa kuna hatari, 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 hatari. Wanaanza kunusa, wanaanza kunusa kwa mfumo wa Roho Mtakatifu. Hatari hii unayotuambia Baba wa mbinguni iko wapi? Wananusa, wananusa, wananusa mpaka wanaipata. Ngoja nikupe mfano mmoja wa kanisa moja liko Mwanza, EAGT. Liko kwenye ile stendi inaitwa Buzuruga, eh? Buzuruga ambayo wameiondoa sasa, wamepeleka wapi? Nyamuongoro sijui wapi kule. Huko. Sasa stendi hapo chini hapo kuna kanisa la EAGT. Mchungaji wake anaitwa Simon. Simon, hilo kanisa ni la EAGT la muda mrefu sana. Yuko hapo. Sasa wakatuma mtu nyumbani akakae kwanza kanisani. Akakae kanisani. Mkumbuke ninalenga Roho Mtakatifu na ninawafumbua macho muone faida ya kuwa na huyu ambaye ninamsema. Usifikiri nafundisha tu kwamba ni nadharia tu. Mimi nakufundisha ujue faida ya kukaa naye. Akakaa kanisani, analala humo. Analala humo. Wakamwamini na wana mbinu zote za kuaminika. Bali bagosha. I say wana mbinu za kuaminika na kufumba na kufumbua, utamwamini tu. Akakaa, akaingia hapo, akaingia sasa kwenye mkesha, akawa na kesha, analala kanisani. Mimi ulali kanisani nakwambia, sijakujua ukalale kanisani. Asubutu yake. Na kuchunguza sana mpaka nikujue unaendaendaje kulala kanisani. Na mimi nimewekwa hapo kwa mlinzi wa kukuchunguza. Haiwezekani mpaka nakufuatilia tu. Kwani tumekosa nyumba wote washirika hapa. Alafu wakati mwingine mimi ili kuliokoa kanisa huwa sipendi mtu mgeni tu namkabidhi kwa mshirika, sababu anaweza kumjeruhi. Napambana naye mimi kwanza mwenyewe, nimpime mwenyewe kwanza, sababu nikikuruhusu uende ulale naye atakujeruhi. Namwacha kwanza tumjue, tumpime kwanza kanisani mpaka tufikie mahali ndio tumwamini, si ndio? Akaanza kunena kwa lugha, yuko mle kanisani, wanajua kuwati. Mkianza kuomba tu, rika ndala baba geresha, mtu yuko kazini, nanyi mnajifariji tu, hamumuoni. Wakamwamini kupita kawaida, akaanza kupenya kwenye nyumba ya mchungaji, akapenya, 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 akapenya. Kilichofuata, ndugu yake mdogo wake mchungaji akapigwa, kwisha akafa. Kilichofuata ni mke wake, sijui kama saizi amepona. Nakwambia kitu ambacho nakijua, mke wake akaanza kuumwa.
Kilichofuata, mchungaji alikuwa wa rohoni, ni wa rohoni mpaka leo ninavyozungumza. Akaanza kuhisi kama dalili zingine ambazo hazifai. Ameshaingiliwa. Baadaye ndipo mtu mmoja Roho Mtakatifu akamwijia, akamgusa, akazungumza. Wako kwenye mkesha, mchungaji, hapa kuna sumu, hapa kuna hatari hii. Mchungaji asema nini? Nakwambia hii ni hatari. Ananena hivi, hatari hii, hii hatari. Wameenda, kuna siku wako kwenye mkesha tu, inaonekana mchungaji hakuwepo. Yapo makomando ambayo ni makomando ya kanisa, maombaji, majamaa yanayoomba yako mle kanisani, yakamkamata sawa sawa, yakamwambia tuambie nani aliyekuleta hapa na umekuja kufanya nini hapa? Tuambie, leo ni leo, usiposema ama zako ama zetu. Ilibidi aseme hadharani kweupe, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi. Wakajua. Lakini unajua umeshajeruhika, umeshapigwa, huyu aliyekufa utamrudisha wewe? Umeshapigwa utamrudisha? Haiwezekani. Kanisa likakaa linaangalia macho ya kawaida tu hivi, limepewa macho ya kawaida, halijiongezi kumtafuta Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu awape macho mengine ya ziada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi ninaeleweka vizuri kweli? Naeleweka? Hatuwezi kuwa na kanisa ambalo halioni. Watu wanafanya mambo ya ovyo kanisani, wanatuwinda tumaliza, alafu wenyewe halioni. Haja ya Roho Mtakatifu ni nini? Kutusaidia kufanya kazi, kupiga kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna muda fulani naenda kanisani. Naenda kanisani. Kanisani kwetu kule. Nikitaka kwenda tu, yani nataimiwa kupokelewa begi ya askofu. Nimeshakamatwa mkono hivi. Kuna siku moja nikakamatwa mkono, nasikia kama ganzi. Nikasema nini hiki? Nikawa sasa naomba, nakemea. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Ndio mkono ukaachia. Nikagundua ni mtu anakukamata kudhibiti ule ujumbe unaotaka kwenda kuongea. Nikasema mbona dawa ni ndogo tu. Hakuna mtu ananitangulia kanisani mpaka saa hizi. Mimi ndio nafungua mlango. Alafu ukija na ile Bwana Yesu asifiwe, ukamate mkono, nageuza lile begi naweka, nilikuwa nimeshikia mkono wa kushoto, naweka mkono wa kulia. Unataka kuleta hivi, nasema Bwana asifiwe, ndio, ndio. Unikamati mkono hata siku moja. Tukimaliza kuhubiri ndio ninasalimiana nao. Hapo huchukui ujumbe hata siku moja, au ubebi. Na maji siletewi na mwingine, naletewa na mke wangu peke yake. Ndiye anafuata maji. Utanipatia wapi? Kazi yangu injili, ni lazima mke wangu anilinde. Nishamwambia kama hatuna hela tutafute chupa, chukua maji ya nyumbani twende nayo. Kwani kuna shida? Nani atayajua ni maji ya Kilimanjaro yale? Kuna shida hapo? Hakuna shida. Kuna atakayejua nini? Tunajilinda kwa sababu tumebeba siri za ufalme wa mbinguni. Kubeba hizi siri ni hatari. Hii ni hatari. Uliyetumwa kusimamia hivi vyombo huko kwenye hatari. Geuza macho. Mungu akufumbue macho, ukae kwenye mfumo wa roho, maana unawindwa wewe, hawindwi mtu mwingine. Kama kanisa haliwezi kukaa kwenye mfumo wa Roho Mtakatifu ni hatari. Washirika wakikaa hivi walivyozoea tu bila mfumo wa Roho Mtakatifu ni hatari, wanakwisha mapema. Jamani, Bwana asifiwe. Unawindwa wewe ujue, unawindwa. Kama hujawindwa wewe, wakikuona sasa unakaa vizuri na Mungu, wanasema potelea mbali. Kama tumemshindwa huku, tupige ile ndoa yake, tupige wayumbe kidogo. Alafu wanaanza kugongana gongana. Ukianza kugongana gongana kanisani haendi huyu mtu, haendi hata kwenda. Gongana. Jilindeni.
Jilindeni, tuko kwenye msafara huu. Salama. Jambo la pili, adui wetu ni mwenye nguvu, si kidogo. Unafikiri adui huyu ana nguvu kidogo huyu? Ana mbinu nyingi sana. Shetani anayo nguvu. Luka 10:19 tumesoma. Inasema tazama nimewapa amri ya kukanyaga hivi na hivi na hivi, tumesema hiyo. Analo jeshi la mapepo kote duniani wakifanya kazi kwa moyo wa bidii na kuharibu kanisa la Bwana. Hawalali, hakuna sekunde inayopotea kwenye mapepo. Nyinyi tunaomba sisi kidogo kwa neema ambayo tunalindwa na maombi hayo tuliyoomba leo yanakaa hata wiki nzima, si ndio? Lakini wenyewe hawalali, hawana sekunde ya kuacha. Wanafanya kazi masaa 24 na wanapishana kama zamu za kiwandani. Kama zamu za kiwandani wanapishana. Nini? Wanaliwinda kanisa. Shetani anakujua juu kulivyo kuzuri. Anakujua, hataki watu waende kule juu. Hataka watu waangamie, wasifike kule juu. Lazima atawinda tu msifike. Malengo yenu msiyatimie. Unaweza kuangalia unashangaa, askofu, tunapanga malengo pengine ya mwaka kama yale mlionialika kule. Tunapanga, tunapanga, tunapanga. Kumbe wengine walishaingia ule wadadisi. Wadadisi wanaangalia, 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 walipanga nini? Walipanga nini? Walipanga semina, walipanga nani ya wamama yale, kufanya nini? Wanaangalia, wanaangalia, wanakuja wanachofanya, wanapiga wao mama hawa uchumi wao, wanawapiga ili wasichangie. Wanaona sema nani mwingine kanisani anaweza kusaidia? Wanampiga huyo, wanamtafuta huyo, wanampiga, wanampiga. Nini ile tulichopanga kisitimie? Sasa ni nini tunachofanya? Kanisa liwe macho, liangalie. Sasa ukishindwa kujilinda wewe mwenyewe, nani atakulinda? Mbingu imeshakwambia mimi nimekupa mamlaka. Na ni rahisi mamlaka ya kuyatumia. Jeshi hilo la shetani ni kali mno. Ikiwa tunakusudia kulishinda jeshi la adui wetu, ni lazima sisi tuwe na nguvu kubwa zaidi kuliko hizo. Kama hatuna nguvu hizo, hatuwezi. Hatuwezi. Kamwe hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi kwa nguvu hizi. Mnaita kiduchu, eh? Nguvu kiduchu, haiwezekani. Nguvu nyingi za ziada ni za Roho Mtakatifu. Hizo ndizo ndio funga kazi. Funga kazi. Mmoja nilikuwa namuombea mtu mmoja, naomba na ndio muombea, ana mapepo kabisa, akanigeuzia. Nasikia ananena kwa lugha. Hey baba baba baba. Nikasogea pale baba, nikasogea nasikia ananena. Baba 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 baba. Nikasikia sauti inaniambia gereza hii, hii gereza, hii gereza. Nikamrudisha, nikamtoa huko aliko huko, nikamleta kwenye madhabahu. Ni madhabahu ninaitaga, namweka kati. Nikamweka kati kwenye madhabahu hapo. Kumpiga fire. Kumbe mapepo yamemwangusha chini. Unaona alivyokuwa anataka kunidanganya. Nisingekuwa na neema ya kujua, angenipiga changa la macho. Changa la macho. Lakini kanisa likiona, haina haja askofu mpaka aone. Watamwambia askofu, mchanga umeingia kwenye kitumbua hapa. Tuwe makini hapa. Tuwe makini. Na mikakati yakiingia kanisani, wote nyinyi mtaona linataka kuingia mbele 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 mbele. Mnashangaa. Sisi sasa tumekaa hapa miaka yote chungu nzima, hatujawahi kumzoea askofu huyu, hatujawahi kumzoea kiasi hiki. Huyu mtu amepenya penyaje? Huyu mtu ameendaendaje? Mikakati baba. Mikakati. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kazi ya jambo, kwani tunamhitaji Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, kazi ya kanisa ni kubwa mno. Kubwa mno. Kanisa linawajibika au lina wajibu wa kuufikia ulimwengu wote kwa Injili. Kwa Injili. Sasa aliyebeba Injili amebeba kitu kidogo hicho. Anazuiliwa. Mathayo 24:24. Nani anaweza kunisomea? Hata ambao mna karatasi huko zimeandikwa hapo hapo, imeandikwa hapo hapo kwenye hiyo karatasi mlionayo. Nisomee hapo. Mathayo 24:24 imeandikwa kwenye hiyo karatasi ulionayo.
Nitasoma Mathayo 24.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa maana watatokea
Kwa maana watatokea,
Makristo wa uongo na manabii,
ngoja kidogo, watatokea
Makristo wa uongo
Wakristo wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
Ndio. Na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata ambao wana neema ya Mungu.
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Amen.
Kinachowapoteza ni nini kwenye hilo fungu? Tumelisikia, tunasoma hapo, tulifuatilie. Watatokea watu fulani, watakaotokea watu fulani hao watakuwa wanazungumza mambo ya uongo na watatoa ishara na maajabu wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Nini kitakachowasababisha watu wavutwe wapotee ni nini hapa? Miujiza. Pameandikwa hapa jamani, si ndio? Miujiza. Na Biblia inaniambia kwenye Amosi 8:11, anasema kuna muda itatokea watawaambia Yesu yuko jangwani, na watu watakimbia wataenda jangwani. Wakifika hapo hayupo hapa, amehamia Sinza, wataenda Sinza. Wakifika hapo wataambiwa saizi kunakovuma, saizi kunakovuma ni Bunju, wataenda Bunju. Hii hamjaisikia? Haijatokea. Wakifika Bunju anasema saizi ambaye anawika ni wapi? Wanapataja watu ni mbio. Saizi watu ni mbio, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, wanaenda. Nini shida yao? Hakuna Roho Mtakatifu wa kuambia hapa si sahihi. Hakuna. Hakuna Roho Mtakatifu wa kuambia unakoenda huko umepigwa. Umepigwa. Na bahati nzuri ukiingia kwenye madhabahu zao kama hapa hivi, hapa umekwisha, au mnaoingia hapa umekwisha, tayari umeshajiungamanisha. Nyinyi mshukuru, mna madhabahu nzuri nyinyi. Madhabahu ambayo hawajafukia hata mguu wa kuku hapa. Madhabahu ambayo haijawekewa hata mbuzi chini yake akalala mbuzi hapa. Ni mna madhabahu nzuri. Madhabahu ambayo hawajaweka ng'ombe chini yake. Ni mna madhabahu nzuri. Zingine hazielezeki. Hazielezeki. Naye zinafanya kazi ya Yesu ingawa zinaokoa kidogo. Zinafanya kazi ya Yesu, zinaokoa kidogo. Watu wanapona kidogo, wanapona. Lakini Yesu si amekuambia wewe? Si amekupa tahadhari? Si una Roho Mtakatifu wa kujua? Jueni majira na nyakati. Mjue kama tukimvaa Roho Mtakatifu na kuambia, tukitembea naye, tukizungumza naye, tukiongea naye, na kuambia tunadeka na Yesu. Tutadeka naye. Na kuambia tutadeka naye. Kama akiingia kwetu akasemezana na sisi Roho Mtakatifu, na kuambia kitakachofuata ni kudeka na Yesu. Kila mahali tutadeka naye. Tutadeka naye. Jamani, Bwana asifiwe. Hadi sasa zaidi ya bilioni 2.5 hawajafikiwa na injili kote duniani. Bado wanataka kanisa la Salasala hapa. Sisi twende tuhubiri injili hapa. Na kama tunataka kulishinda jeshi la shetani, ni lazima sisi tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Na nimeizungumza sana, bila nguvu za Roho Mtakatifu hatutaweza kupenya katika kuta hizi kuta mnazoziona za kidini na kisiasa. Tutapenya tu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tutapenya. Ni nguvu za Roho Mtakatifu tu zitatufanya tupenye. Hatutapenya kwa kitu kingine. Marko 16 mstari wa 15. 16 mstari wa 15 na ule wa 17. Ambaye sasa na Biblia anisomee hapo, tusome mafungu haya. Alafu mwingine Mathayo 11:12, uwe umepanda. 11:12 umepanda. Twende Marko
Marko 16
mstari wa 15 na ule wa 17.
15 hadi 17.
Na ule wa 17.
Amen.
15 na ule wa 17.
Neno la Mungu linasema,
15 inasemaje?
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili, kwa kila kiumbe,
Akawaambia, Enendeni ulimwenguni mwote, mkaihubiri Injili kwa kila mtu.
Amen.
17 inasemaje?
17 Na ishara hizi,
Alafu mtakapoenda kuhubiri Injili na mmejazwa uweza wa Roho Mtakatifu, na ishara hizi.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Zipi hizo zitafuatana na hao waaminio?
Kwa jina langu.
Alafu akisema kwa jina langu wakiombea wagonjwa kwa jina la Yesu watatoa pepo,
watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
alafu watanena kwa lugha mpya.
Amen.
Unaona faida imeisha hilo fungu.
Ndio.
17 limeisha.
Ndio limeisha.
Achia hapo.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia neno, akawaambiaje? Uliposoma hapo aliwaambiaje? Asubuhi unasema ene, sawa kabisa. Akasema enendeni. Hey. Njoo, sogea hapa, sogea hapo kwenye nguzo yako hapo. Kwenye nguzo yako hapo hapo. Mwingine asogee kwenye nguzo hiyo. Mmoja aje kwenye nguzo hiyo. Moja tu. Sitoi mtihani mgumu. Wala sikupi mtihani, wewe njoo tu. Sasa nikitumia neno nenda, au nasema ngoja nitumie mfano. Nenda unichukulie Biblia pale. Nenda. Na ukifika kwenye kiti chako kaa hivi. Ukifika kwenye kiti chako kaa. Biblia iache. Umeshanionyesha nilichokutuma. Nenda tu kae kwenye kiti chako. Mwende kule anakoenda saizi kuhudumu nani Jacobo pale panaitwaje? Marobo. Nenda kule Marobo kule. Mwendeni kule Marobo. Kesho mwende kule Marobo. Ninataka kumaanisha nini? Nimekwambia mmoja au wengi? Wengi. Yule nimemwambia nenda unichukulie nini? Biblia. Sasa Biblia inaposema enendeni inamaanisha wote hao mnaotuona wote hapo hapo hapo. Wote hao tumeambiwa tuende. Hata kama una karama ya kuhubiri, muwezeshe anayejua kuhubiri, pesa yako iende ihubiri. Iende ihubiri hiyo pesa yako. Si una karama? Lakini hakuna mtu ambaye hana karama ya kumwambia mtu Yesu anakupenda. Anayo karama. Unaweza kwenda.
Mna walimu wazuri mliopewa na Bwana. Hawa watumishi wa Bwana mliopewa, makocha wazuri, walimu wazuri, lakini kama wanachofundisha kwenye uwanja wa mazoezi hamkifanyii kazi, mtafungwa tu. Haitawezekana, mtafungwa. Hili msifungwe, kaba. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Kaba, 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 mtu kwa mtu. Kiingereza kile cha wacheza mpira wanasema man to man, mtu kwa mtu. Kaba, kaba, usimwachie mtu. Ukimwona anazengea zengea, mwambie Yesu anakupenda. Mwalike kanisani. Mwambie Yesu anakupenda. Twende Jumapili, twende Jumatano kwenye ibada, twende kwenye maombi. Mwambie akikaa mkao mbaya, mwambie hajakaa sawa, unamwambia Roho Mtakatifu, huyu pita naye, twende naye kanisani, pita naye huyu, pita naye, pita naye. Unamwambia Roho Mtakatifu akukumbushe kupita, apite na yule uliyemwambia. Kazi yetu sisi ni kusema mwenye kuokoa yuko mbinguni, lakini Roho Mtakatifu huyu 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 ndiye atatusaidia. 11 mstari wa 12. Nakaribia. 11 12.
11 12.
Mathayo.
Neno la Mungu linasema, Tangu siku za Yohana Mbatizaji.
Linasemaje? Yohana alipoanza kuambiwa nenda ukapige mbiu kule jangwani, lakini maisha yako utakuwa unakula nzige na asali, nenda ukapige huko mbiu, ukapige huko mbiu. Akaenda akaanza kwa maisha ya taabu, anakula asali, anakula nzige, alafu anawaambia jamani, mjiandae, Yesu anakuja. Lakini huyu anayekuja huyu ni mfalme wa wafalme, mimi siruhusiwi hata kamba ya kiatu chake hii kuivua, sitakuwa na uwezo huo. Anayekuja ndiye funga kazi, mjiandae mumwamini. Sasa Biblia inaniambia, Yesu anawaambia wanafunzi wake tangu wakati ule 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 wa Yohana.
Neno la Mungu linazidi kusema kwamba hata sasa ufalme wa mbinguni,
ndio kama Yohana alihubiri kwa nguvu, analala polini, analala kwenye jangwa, anasema mpaka sasa ufalme wa mbingu unafanyaje?
Upatikana kwa nguvu.
Unapatikana kwa nini?
Kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Nao wenye nguvu.
Alafu kama unapatikana kwa nguvu, inaniambia nao wenye nguvu wanafanyaje?
Wanasema kwamba Wauteka.
wanafanyaje? Wataukamata.
Amen.
Achia hapo, watauteka wenye nguvu.
Amen.
Sasa unalala, hii ni zamu ya kulala saa hizi. Hii ni zamu ya kulala. Wewe wengine wako vitani, nyinyi mnakodoa macho, mnalala. Yesu anaenda nao. Hao jamaa alioenda nao haya ananiambia mumelala. Hamwezi kukesha nami hata saa moja. Mmelala. Hamwezi kukesha nami hata saa moja. Baadaye anaendelea hapo hata tena mara ya pili, mmelala. Hata saa moja na mimi hamkeshi. Akafuata tena mara ya tatu, mmelala. Hata saa na mimi hamwezi kukesha. Hata saa moja tu kuomba muwezi. Hamwezi, basi laleni sasa. Saa yangu imefika, laleni. Unalala, tunaishi kwenye ulimwengu wa giza, huu unalala. Watakuniga nyumbani. Tulishajitangaza kwenye mtaa wewe ni mlokole. Lala tu. Watapita na wewe. Kinachowazuia wasipite na wewe, nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi fulani wakamtuma mtu mmoja aje nyumbani kwangu kuja kufanya kazi hiyo ya umisheni wa kwao, umisheni wa kwao. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Wafanye umisheni wa kwao. Wakamtuma. Walipomtuma akasema yeye ndio yuko committed na kazi hizo. Wakamtuma nenda. Ingekuwa Kiswahili cha wamama mnasema nenda mwaya, nenda mwaya. Wakamwambia nenda. Na alikuwa ni mwanamke, akasema nenda mwaya, nenda utuwakilishe. Alipofika kwenye ile nyumba anaitafuta aoni mahali pa kupenya, maana anachungulia nyumba ionekane. Baba ali akarudi akawaambia pale ni kazi ngumu kupenya. Akatokea mwingine, nyinyi hamko committed na kazi, munipe mimi niende. Yule cha mtoto alipofika nje nyumba kuiona kabisa, yeye walikuwa wananisimulia au wenzake, maana mmoja alikamatwa kanisani pale pale kwetu, ndiye anasema mwenzake yule ananisimulia, anasema yule ndiye akuenda kwenye kikao kabisa, Alipotelea akaenda nyumbani kulala. Wanamsubiri hamna, wakaambia tuahirishe mjadala huu mpaka kesho, tutaendelea na mambo yetu kesho. Wewe unalala? Hii tunawindwa hivi unalala? Unalala? Hata dakika 20 tu uzitumii. Ili uwe na neema na Mungu, uzitumii hizo dakika 20. Mimi nikizipata tu hivi upenyo tu hivi natumia. Hata kwenye gari mimi nakuja, naona watu wamenyamaza, naona kama siwezi kama kuomba, nafunika mdomo hivi. Yaani huwezi kujua kama naomba. Mimi nimefunika mdomo hivi, kumbe naomba kwa moyo moyo. Huyu jamaa amefunika, au najifanya kama nimelala. Siku hizi na style naweza kuingia kwenye gari nikajifanya kama nafanya hivi. Kumbe mwenzako niko kazini. Maana hiyo gari hiyo niliyopita hiyo, nisipoiombea watu wanaweza kumwaga damu. Halafu wanamwaga damu na mimi nimo humo. Na nilishawahi kumwambia Mungu, nikiingia kwenye hiyo gari kuna mtu mwenye nguvu ya giza, mwambie atoke mapema, ni msumari wa moto umeingia humo. Unasikia tu mtu anasema mimi nashukia hapa, ngoja ngoja ngoja, konda, anashuka. Najua huyo alikuwa yuko kazini anatafuta. Jambo la nne, linasemaje? Huduma yenye nguvu za Mungu itakayomudu kufanya kazi ya Mungu kwa mafanikio, kama watakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Huduma itakayomudu kufanya kazi ya Mungu ni yenye wale watu wake waliojazwa Roho nini? Mtakatifu. Watu wake waliojaa. Mafanikio makubwa ya kushangaza ya kanisa la mitume ilitokana na nguvu za Mungu kati yao, yani na Roho Mtakatifu. Ndio ilitokana nao. Mafanikio yetu katika kanisa la leo itawezekana tu ikiwa tutamtegemea Roho Mtakatifu. Kama tutamtegemea huyu, mafanikio ni kidogo. Tutapanga mipango mingi, wanaifyekelea angani. Tutajiandaa kwa mambo mengi, wanafyekelea angani. Wanaharibu. Wakuachie wewe hivi kanisa hivi. Na sasa hivi mmeweka na askofu, mmeweka na vikanyagio hivi, mmeweka na vikanyagio hivi. Alafu wanakuja hapo mara wanasema mnawaona kwenye kidubwasha cha kisasa hiki, mnawaona, wakuachie wewe, watakuja tu. Sasa hili tuwe salama mpaka tuwe na macho. Watu wote muwe na macho. Msimame, hii ni kazi ambayo Mungu amewapa, ni walinzi wa kanisa hili. Jivikeni Roho Mtakatifu. Lilindeni kanisa la Bwana hili. Hii ndiyo Mungu amewapa. Hii ndiyo Mungu amewapa. Mruhusu Roho Mtakatifu aje kwenu. Tengeneza maisha yako vizuri. Kama ulikuwa mahali fulani umeteleza kidogo, pana, rudisha tena uhusiano na Mungu. Utakusaidia. Hiyo nguvu itakusaidia popote utakapokwenda. Una baraka, una faraja. Wewe unapokwenda una faraja. Iruhusu hiyo nguvu irudishe. Ni rahisi mno. Ni rahisi mno kuirudisha hiyo nguvu. Msiiache iende. Msiiache ipotee. Hiyo nguvu ni ya maana, ni ya muhimu kwa nyakati za sasa, za sasa, za sasa, za sasa hivi. Hii ndiyo ya sasa hivi inafanya kazi. Si ndio? Tunasema sasa hivi tuko mnasema digitali eh? Ndio sasa hivi inafanya kazi. Mimi zile kamera za zamani zile za kuweka nini zile? Za kuweka mikanda. Hivi bado zinatumika? Mimi imefia nyumbani pale. Na nililetewa na mzungu mmoja. Akaniletea kama zawadi. Hata sijaitumia jamani. Yaani kuna vitu vingine bwana sijaitumia. Baada ya miezi miwili nasikia mfumo wa kamera umebadilika. Yaani kama unavyoona kama hii tu. Hii tu. Lakini ya kizamani imekaa hapo kama pambo. Kama kuna mahali wanauza skirepa mniambie na mimi nikauze. Maana sasa hivi haitumiki. Lakini ilibadilika.
Na maisha ya Mkristo naye yanahitaji kubadilika hivyo. Anatoka kwenye analogi anaingia kidijitali. Kidijitali unakaa na Roho Mtakatifu. Ndio ya sasa hii, ndio ina sound hii, ndio inapenya. Lakini unakaa maisha ya zamani yale tu. Unakaa zamani, maisha ya zamani. Hayo sasa hivi hatunayo. Tuna maisha mengine mapya. Hata kwa Yesu tunafanya mabadiliko. Hatuwezi kukaa vile tulivyokuwa tunakaa zamani tu. Hapana, usiombe ukanusa kwa mwingine Roho Mtakatifu. Hacha nene na wewe, hacha seme na wewe, hacha kuingie wewe, hacha kutumie wewe, hacha kuinue wewe, hacha wewe Yesu aseme na wewe. Alafu hujajua wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, waombaji. Nyinyi mnaona kama uombaji ni kitu cha mwisho sana, na kuambia inalipa. Inalipa. Ukiwa muombaji inalipa. Kuna watu wanatafuta waombaji nchi fulani, wanawatumia nauli, wanawapandisha, wanakutumia nauli, wanakulipia na passport, wanakupa na hela za kukaa nyumbani, wanakupandisha ndege, unaenda huko, mnaomba saa 12 mnakula vizuri, mnatoka huko mnapewa tena mshiko, unarudi nao nyumbani. Tena mshiko sio wa kitoto, mshiko wa maana, unarudi. Inalipa. Hii inalipa. Ila ina watu wachache sana kanisani, ni wa kuhesabu. Na hii tukitangaza hapa, nani atahamia kwenye kwaya? Kwenye kwaya watajaa. Tukisema nani kwenye maombi, hakuna mtu atumuone. Maana wanaona hii ni ya usumbufu sana. Hii ni ya usumbufu. Wanakuambia anayepaswa kuliombea kanisa ni askofu mwenyewe na wachungaji wake watajua wenyewe. Watajua wenyewe. Nani kakuambia? Bado huko kwenye analog. Toka analog ingia kidijitali. Ndiko tuko. Hata kwa Yesu kuna mabadiliko. Usiseme ile ya zamani. Aliyekuweka hapa akakukutanisha na huyu askofu na hao wachungaji wake na hao wazee wake wa kanisa na hao mashemasi, akakutanisha na wewe, wamewatengenezeeni ukoo, na hii ndiyo sehemu yenu ya ulinzi ya kulinda hapa. Hii ndiyo sehemu yenu ya kulinda hapa. Msipolinda hapa mnashindwa kazi. Mbingu zinaona mfai, hamfai, mnashindwa kazi. Simama. Basi hata unipongeze basi kwa muda, hata usinipongeze hata kwa muda basi. Maana ningekutoa hapa saa 1 hapa na kesho usingerudi. Usingerudi, unasema mchungaji wa ovyo sana huyu. Anatoa mpaka saa 1. Usingerudi, wapi ungerudi hapa wewe? Unasema kanisa hili naona linaelekea kulishinda hili. Alikushindi. Na sisi tunaingia kidijitali, tumeshatoka analog kule, si ndio? Tumeshatoka huko. Karibu tuimbe. Nataka uombe Mungu akurudishie makali, si ndio? Mwambie Mungu nirudishie makali yangu. Mbona zamani nilikuwa nasema na wewe? Sasa mbona sasa hivi nakuwa mkavu kwa nini? Unamwambia nisamee sasa. Pale nilipodondoka, nilipoteleza, nirudishie nguvu zangu. Alafu wiki hii tunazungumza haya haya. Lakini nalenga ukue, si ndio? Nalenga upande viwango vingine.
Ya kutamani roho yangu yaona kiu.
Alafu baadaye mtampa kama kuna maiki tatu, ukimaliza kuimba tutawasimamisha. Mtawapa watumishi wa Mungu maiki mbili, tunataka tuwaombee. Si hata sisi tunaingia kidijitali, sio analog, si ndio? Tutawaombea kwa maiki tatu. Twende kazi tuimbe.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama Atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu kama ayala, kama ayala atamanivyo, ndivyo nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani. Bwana nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, mimi uniweke, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani, imba nijaze Roho yako, Roho Mtakatifu, mimi niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Ukiwa wimbo unaendelea hivi, wimbo unaendelea hivi, wimbo unaendelea hivi. Waimbaji msiende, mkae hapo. Nataka kuomba. Naomba kwa utatu wetu huu ili Bwana awarudishie nguvu, awarudishie hiyo nguvu.
Nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakutamani.
Watumishi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai
Baba, asante kwa wema wako.
na mwenye nguvu na mwenye mamlaka
Asante Roho Mtakatifu.
ambaye upo
Asante Roho Mtakatifu.
siku zote za maisha yetu,
Asante kwa maana unatusikia.
upo, upo, upo,
Wewe uliye maji ya uzima, achilia bubujiko ndani ya mioyo ya watoto kama ayala atamanivyo maji ya mito.
upo, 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 mwenye nguvu upo, mwenye mamlaka upo, mwenye uwezo upo, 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 mwenye uwezo, upo, mwenye mamlaka.
Baba, ribo shara baba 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 rebo shara baba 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 yandara baba baba baba.
Mamlaka ya Bwana, warudishie nguvu yao
Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu.
ambaye imeondoka, ambaye imeondoka,
Mito ya maji
Washike Bwana, washike, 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 wakumbatie, kaa nao, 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 kaa nao.
Moto Yes.
Washike, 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 moto, moto juu yao, moto juu yao, moto juu yao, moto juu yao, moto, wafunike, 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 kwa ajili yako. Moto, moto juu yao, moto, moto juu yao, moto, moto juu yao, moto juu yao. Tembea nao, tembea nao, tembea nao, tembea nao, tembea nao. Waguse, waguse Bwana, waguse Bwana, waguse Bwana, waguse Bwana, waguse Bwana, waguse Bwana, waguse, waguse, waguse. Ondoka, ondoka kavu. Weka nguvu yako kwenye mioyo yao, weka kwenye mioyo yao, weka kwenye mioyo yao. Toka chini adui, toka chini adui, toka chini adui, toka juu yao, toka juu yao, toka juu yao, toka juu yao, toka juu yao. Yesu waponya,
Kwa jina la Yesu.
Yesu waponya, Yesu unaponya. Asante Bwana, asante Bwana, maana Bwana umewaondoa kwenye ukavu, umewarudisha.
Kwa jina la Yesu, pokea nguvu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, ongeza kwa jina la Yesu.
Toka chini yao, waachie, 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 waachie watu hawa, waachie watu hawa, waachie watu hawa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, Baba, Baba adui, Baba adui, Baba adui, uliowafunika, uliowashika, toka, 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 ulioshika, toka, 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 hiyo, toka, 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 wachie, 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 toka, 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 wachie, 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 toka,
Shika. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Shika.
Asante Yesu, asante Bwana, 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 wakamate, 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 wakamate,
Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea. Pokea. Ha! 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 Touch! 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 Gusa! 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 Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Pokea nguvu! Pokea nguvu! Kwa jina la Yesu! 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 Kwa jina la Yesu!
wakamate, wakamate.
Raba raba
Kwa damu ya Yesu.
shika.
Ushike
Takatifu. Takatifu. Pokea. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tiwe nguvu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yesu tiwe
Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema,
pokea nguvu. Pokea nguvu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu.
Hiyo neema yako, hiyo neema yako, ikuingie, ifunike, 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 moto, tembea juu yao, tembea
Pokea nguvu.
Juu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, uweza wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu, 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 pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea uweza kwa jina la Yesu, pokea uweza kwa jina la Yesu.
Asante.
Pokea uweza kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea uweza kwa jina la Yesu. Gusa Roho Mtakatifu, gusa, gusa Roho Mtakatifu, pokea, pokea sasa, pokea jina la Yesu. Usizuie, endelea, endelea kuomba. Amka, kuhudumia,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu, pokea kwa jina la Yesu. Usijizuie, jiachilie, jiachilie. Kuna vitu vinafunguka, kuna vitu vinafunguka.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ya maombi, maombi, Bubu, urejeshe, urejeshe bubujiko la Roho Mtakatifu. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, urejeshewe bubujiko, bubujiko jipya la Roho Mtakatifu, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea ujazo, pokea ujazo, ujazo mpya, ujazo mpya, ujazo mpya, ujazo mpya. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Roho Mtakatifu. Vitu vinafunguka. Yes. Pokea, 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 ndio, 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 pokea, ndio, pokea, nguvu mpya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea, nguvu, inuka tena, tena, pokea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes, yes. Ribo sayatara basekete rebo rebo sekere bobo rebo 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 seke rebo rebo seke rebo sakayara basekere bobo rebo sayatara basekere bobo
Rabo sandara rabo shenderebo rikarabo
ribo rebo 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 sekere rebo sikariaba rebo
Asante Roho, asante Roho Mtakatifu, Asante Roho Mtakatifu. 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 Katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Yes.
Asante
Yes.
Roho Mtakatifu.
Yes.
Asante Roho Mtakatifu.
Yes.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
More power.
Katika jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Rebosika. Robosaya. Robobosika.
Nguvu mpya, uweza mpya katika jina la Yesu. Upako mpya, upako zaidi,
Ribobosika.
nguvu zaidi. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rebobosika. Baba. Oh, ribobose, rebobosika. Oh, ribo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 . Oh, ribobosika, rabababababa. Oh, Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Ribo sharababababababa. Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ribo sharabababababa. Ribo serebo saya. Rebo sependerebo. Ribo kosayanda rabababa. Rebenderebo sika ya bababa. Yenderebo sika ya bababa. Ribo sika.
Nguvu zaidi, Roho Mtakatifu,
Rebo sika ya banderebo. Sante Roho Mtakatifu. Oh, rababababa.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Oh, ribo sika. Oh, ribababa sika.
Katika jina la Yesu.
Ribobo sika ya baba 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 baba. Oh, ribobo sika ya baba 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 baba. Oh, asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Oh, ribobo sika. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa Roho wako. Ribo saka ribo bo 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 seke ribo rebo bo sika rebo bo sika ria ba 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 ba. Oh, ribo bo sika ribo bo sika ribo bo saya tarabaseke. Sante Roho Mtakatifu. Ribo sika. Uko uwepo wa Mungu. Wengine mnajitahidi kujikaza, jiachilie. Hiyo ni operation ya Roho Mtakatifu, usaidike. Ribo sara basa karaba baba baba rimoko sayandaraba ripoko seke ripoko sayandaraba seke ripoko sakaria baba baba renderebosika. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Wewe ni mwaminifu, wewe ndiye msaidizi wetu, wewe ndiye utakayetufunulia mambo, wewe ndiye utakayetufundisha yote, wewe ndiye utakayetukumbusha kwa jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante Baba, asante Roho Mtakatifu. Naomba uandae sadaka yako. Wengine wataendelea kuburudika tu, wengine nyumbani wataendelea. Naomba uandae sadaka yako tunapokwenda kumtolea Mungu.
Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Baba, asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Asante kwa ajili ya uvuvio na nguvu zako. Maana imeandikwa kwamba tutapokea nguvu kila mmoja mmoja tunapokwenda kutoa sadaka. Naomba umbariki katika jina la Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
ametenda mema. Ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe,
Ainuliwe, ametenda mema.
Oh, apewe sifa Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ametenda mema. Ainuliwe
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe,
Ainuliwe, ametenda
mema, ametenda mema.
Ametenda mema.
Baba ametenda mema.
Ametenda
Bwana ametenda mema.
Ametenda mema.
Baba ametenda mema. Baba ametutendea mema.
Ametenda mema.
Baba ametenda mema.
Ametenda
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hii. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ametoa kwa moyo wa upendo. Naomba umbariki, bariki kazi zake, bariki biashara na mashamba, na kila kazi njema kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Basi ni heshima yangu nimlete askofu ambaye atakwenda kutupa matangazo kidogo. Amina. Wangapi tumebarikiwa? Shangilie Bwana kwa makofi mengi wakati anakuja. Mungu akubariki mwana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu ni raha sana. Amina. Mchana wakati nakuja huku, mwalimu tumeshawasiliana kwamba ameshafika, mimi nilichelewa kidogo. Lakini tangu asubuhi nilikuwa natamani somo la Roho Mtakatifu. Na nilikuwa natamani Roho Mtakatifu atujaze tena, atujaze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nilikuwa natamani katika listi ya masomo, kwa kweli hili halikuwemo. Nawaambia ukweli. Yako hapo masomo yote ambayo yalikuwa yameandaliwa. Hili la Roho Mtakatifu halikuwemo. Nilipofika sijamwambia mwalimu, lakini mwalimu akaniambia hili hapa somo leo ndo nimesikia na alifundisha. Kuangalia somo ni la Roho Mtakatifu. Mpigie Yesu makofi mengi. Kwa hiyo alikuwa anasema na mimi, kumbe tayari ameshamwandaa mwalimu wetu na tayari ameshaandaa baraka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Anajua tunahitaji nini wakati gani. Amina jamani. Kwa hiyo ametupa nguvu. Sasa hizi nguvu endelea kuchochea. Usilale tena usingizi. Endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kuja kwenye ibada, endelea na semina, yani chochea. Amina. Chochea, unaendelea hivyo hivyo kuomba ukiwa nyumbani, ukiwa unatembea, usiache Roho Mtakatifu akanyamaza tena. Amina. Amina jamani. Kwa endelea kuichochea hiyo karama. Hiyo ni neema, hiyo ni zawadi. Endelea kuichochea na endelea kuitumia. Sasa Roho Mtakatifu ataanza kukusemesha. Haikwambia kitu fanya. Kwa sababu anaweza kuwa anakuzuia kwenda mahali we ukaenda. Sasa hapo hana kosa, maana wewe ndio umefanyaje, haukutii. Amina.
Roho Mtakatifu atakwambia hapo usiende, hapa nenda, fanya hiki. Kwa hiyo tu pia atupe neema ya kuelewa sauti na kutii. Amina. Lakini tunashukuru sana. Wangapi tumebarikiwa? Haya, mpigie Bwana Yesu makofi. Haya, mpigie Roho Mtakatifu makofi mengi na vigeregere kwa kutubariki na kututia nguvu mpya. Amina. Macho yetu ya rohoni yako wazi. Amina. Kwa hiyo sasa tuna nguvu tena, tumeuishwa tena, tunasonga mbele. Mungu awabariki sana kwa kuja kwenye ibada ya leo. Lakini Mungu akubariki mchungaji kwa somo zuri, kwa huduma nzuri. Mungu akubariki sana. Tumpigie Yesu makofi tena kwa ajili yake. Tumpongeze pia mtumishi wa Mungu kwa kumsikiliza Roho na kwa kutuhudumia vizuri. Semina yetu inaendelea na maombi yanaendelea. Amina jamani. Tumeona nilisema kesho itakuwa zaidi ya leo, na kesho tena itakuwa zaidi ya leo. Amina. Kwa hiyo usikose. Amen. Roho Mtakatifu anatuinua utukufu hadi utukufu. Usikose kesho. Alika ndugu, jamaa, rafiki, mtumie taarifa. Amina. Mkaribishe kanisani. Mshirika mwenzako mkumbushe kwamba kuna semina, mtie moyo aweze kufika. Na wale hata ambao sio wa hapa, waalike waje. Jamani, hii ni baraka ambayo Mungu ametuletea hapa Salasala, sio ya Hope peke yake, ni kwa ajili ya wote ambao wamekusudiwa na Mungu. Sasa wewe na mimi tuwe mabalozi wa kutangaza na kualika watu wengine. Naomba tusimame sasa tukaombe kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu. Na wale mlioko mtandaoni, Mungu awabariki kwa kushiriki nasi. Kesho tena tuungana nasi katika ibada hii. Kama una sadaka ni vizuri kabisa uitume kwenye namba hizo ambazo zimeandikwa hapo, itafika na Mungu atakubariki pia. Basi tuinue mikono yetu, mshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma nzuri, kwa ajili ya ibada nzuri. Mkabidhi sasa jioni ya leo, aendelee kunena, aendelee kukuhuisha. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya ibada nzuri. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako, kwa sababu wewe ulijua leo kwamba utatutembelea na ukaandaa mazingira yote, ukaandaa na ujumbe kabisa, ukamwandaa na mtumishi wako kabisa, na sisi ukatuleta hapa kwa wakati huu sahihi, na uliandaa semina hii kwa makusudi, kwa wakati sahihi kabisa. Tuseme nini zaidi ya kukushukuru? Tunasema asante Roho Mtakatifu kwa kututia nguvu tena, kutuhuisha tena, kutuimarisha tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuomba kama ambavyo umetugusa, kama ambavyo umetuisha, tumejaa tena, tuendelee kujaa hivyo hivyo, bubujiko liendelee, uweza wako endelee kuonekana katika jina la Yesu. Mito ya maji yaliyo hai iendelee kutiririka kutoka ndani yetu, kutoka ndani ya kila mmoja. Tusiwe watu wale wale, tukawe watu wa tofauti, kwa sababu tumetiwa nguvu mpya jioni ya leo. Baba, nakushukuru kwa kila mmoja ambao umemhudumia, nami naomba hii nguvu iendelee kutenda kazi katika jina la Yesu. Hata ambao wakusikia leo watakapofuatilia mtandaoni, Roho wa Mungu, nguvu hii ikawaguse, ikawahuisha na kuwatia nguvu tena katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemtumia kama chombo, endelea kumjaza kwa upya tena na zaidi, ili aendelee kutumika zaidi. Mafuta yako yaendelee kuishwa ndani yake na juu yake katika jina la Yesu. Na sisi wote ambao tumeweza kufika hapa tunasema ni asante kwa neema na fursa hii, na tunaomba sasa utupe neema tena siku ya kesho, tuwepo mahali hapa pamoja na wenzetu ambao hawakufika nao wawepo, kwa umoja wetu na kwa wingi wetu, tukapokee tena baraka ulizoandaa kwa ajili yetu siku ya kesho. Tunajikabidhi mikononi mwako usiku na jioni hii ya leo. Tutangulie tunapoondoka hapa, Roho Mtakatifu utembee pamoja nasi, utuatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake, utulinde na kututunza, tukalale salama, tukaamke salama. Wanaotembea kwa magari wafike salama, wanaotembea kwa mguu wafike salama.
Bariki vyombo vyote vya usafiri vitakavyotumika katika jina la Yesu. Lakini bariki kila mmoja anapotoka hapa na anapoingia, popote atakapokuwepo, baraka zako Mungu ziambatane naye. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umesikia na umejibu maombi yetu na tumepokea yamekuwa yetu. Ni katika jina la Yesu tunafunga roho za visasi juu yetu, familia pamoja na kanisa, zishindwe kwa jina la Yesu. Roho za malipizi zishindwe kwa jina la Yesu. Chochote ambacho adui angeinua tunaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu. Tunaachilia uwepo wa Mungu na ulinzi wa Mungu na baraka za Mungu ziambatane nasi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini na tunapokea kwamba yamekuwa yetu yote haya, zaidi hata ya haya ambayo tumeyaomba katika jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki, mwende na amani ya Bwana, mwe na jioni ya baraka, mwe na usiku wa baraka, na kesho yenu ikawe ya baraka kwa jina la Yesu. Amen. Basi tunaomba wimbo tunaposali.